Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kawaida darasa yetu ya leo huwa ni masala ya kufungamana na fiqihi, lakini leo kuna masala tunataka kuyazungumzia baada ya kuombwa kuonesha umuhimu wake. Mambo kama haya tumeona tujibu matakwa ya hawa waliotuomba, nayo ni amali gani ambazo kwamba za kuongezea ubora. Kwa maana umri wa binadamu ni umri uko limited, umewekewa kiwango, na ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio umma ambao kwamba umepata muda mchache zaidi kuliko umma wowote. Kwa hiyo ni lazima tuwe tuna amal ambazo kwamba zitaweza kutufikisha katika thawabu kama umma uliotangulia. Ikiwa umma uliotangulia mtu alikuwa akifa akionekana hulia mtoto wake amekufa, akisema miskini amekufa hata hakuwahi kuoa, naye ni ibnu 300 sana, kijana cha miaka 300. Huyo mbarobaro hajaoa, ana miaka 300. Lakini ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotuambia yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, a'maru ummati ma baina sittina ila sab'in wa aqallu man yatajawazu dhalika, umri wa ummati wangu ni baina ya miaka 60 mpaka 70, na ni wachache ambao kwamba watapita miaka 70. Kwa hiyo ikiwa umri ni mchache kama hunu, ni amali gani ambazo kwamba ni bora zaidi tukizifanya zitatuongezea katika thawabu, au ni ibada gani ambazo kwamba zaweza kutupa baraka katika umri? Kuna kupata umri mrefu lakini ukawa hauna baraka. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mbora wenu ni yule ambaye kwamba atapata umri mrefu lakini wa hasuna amaluhu, amali vitendo vyake vikawa vizuri katika ule umri aliopata. Itakuwa haina maana uishi umri mrefu lakini huna amali nyingi. Hii ndiyo mantuki ya hadithi kwamba mbora wenu ni yule ambaye kwamba tala umruhu, umri wake umekuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, na amali zake zikawa njema. Mafhumi almukhalafa ni kwamba mbaya wenu ni yule ambaye kwamba ataishi umri mrefu na awe hana amali njema na vitendo vyake visiwe vyema, huyo ndiyo mbaya. Sasa kuna kupata umri mrefu ukawa na taa nyingi, na kuna kupata umri mfupi lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubarikia katika ule umri.
Na hakuna kitu kama kupata baraka. Baraka ni kitu muhimu sana ambao kwamba binadamu ataka akiombe kila siku, na ndio kaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika dua yake kila siku akisema Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu. Kila siku Mtume sallallahu asubuhi alikiomba dua kama hii. Ndio ule uradi tuliowekewa na wazee ulikuwa ukisomwa, leo umekuwa ukisema dua yoyote ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam watu huiona ni mpya, sababu wako mbali na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika uradi wa asubuhi ambao kwamba ukisomwa na wazee wetu utaona kila siku, na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm, e Mola, mimi nakuomba kheri ya siku kama hii. Ikiwa siku ina kheri, basi mimi naiomba hiyo kheri. Fathahu, naomba fathi ya hii siku, kufunguliwa katika mambo ya kheri. Kila ufunguzi wa mambo ya kheri, basi mimi nakuomba. Wa nurahu, na naomba mwangaza wa kukuongoza katika mambo ya kheri. Wa barakatahu, na baraka ya siku kama ya leo. Ina maana siku ina baraka. Kwa hiyo ikiwa siku ina baraka, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aiomba baraka kama hiyo. Baraka ya siku, ikiwa ile siku ina baraka, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuaiomba hiyo baraka. Je, kuna kitu chenye baraka kama yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Je, Mtume ahitajia baraka ya kitu? Hicho kitu hupata baraka kwa ajili yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini atuonesha sisi kwamba kila siku kuna baraka katika ile siku. Muombe Mola wako akubarikie. Kila siku kuna fathi, ufunguzi katika mambo ya kheri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia, inna Allaha khalaqa alkhaira wa khalaqa lilkhairi miftahan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kheri na shari, na amejalia kheri na funguo zake na shari na funguo. Fatuba liman kana miftahan lilkhairi mighlaqan lisharri. Furaha, kukongowewa, kupewa congratulation ni yule ambaye kwamba atakuwa yeye siku zote miftahan lilkhairi, yeye ndiyo ufunguo wa watu kufanya mambo ya kheri. Yeye mwenyewe yuwafanya kheri na ni ufunguo yuwafungulia watu kufanya mambo ya kheri. Mighlaqan lishari, yuwafunga kila milango ambayo kwamba itasababisha watu kufanya shari. Leo maal asafi shadid, jambo la kusikitisha ni kuwa kuna watu hawajui kusambaza kheri kabisa, bal ni wenye kufunga milango ya kheri, ni wenye kufunga njia za kheri, ni wenye kufunga mitandao ya kheri. Wa bilaks, wao ni kufungulia watu milango ya shari na kusambaza kila shari. Tuba liman kana miftahan lilkhairi mighlaqan lisharri. Furaha ni ya ule tuba. Watuambia kwamba tafsiri ya tuba, shajaratun fil janna, ni mti waitwa shajaratu tuba ulioko peponi. Mwenyezi Mungu auita shajaratu tuba, yani huo mti ataupata yule ambaye kwamba yeye atakuwa ni ufunguo wa kila jambo la kheri. Ni ufunguo kwako wewe mwenyewe, ni ufunguo kwa watoto wako, ni ufunguo kwa mke wako, ni ufunguo kwa marafiki zako, ni ufunguo kwa majirani zako. Wewe wafungulia milango ya kheri. Mighlaqan lishari, ni wenye kuwafungia kila mlango wa shari.
Kuna watu hawajui kuambia watoto wao twendeni msikitini. Yeye ni kuwachukua watoto wake bichi, wakaenda wakaangalia uchi za wanawake. Nasalullaha salamata wal afia. Shakwambia bwana, watoto bwana wataka kupumbazwa pumbazwa, huwapumbaza kwa maasi. Kwa nini usiwapumbaze kwa taa? Kwa nini usiwapumbaze kwa kheri? Kwa nini usiwapumbaze kwa mambo mazuri? Kwa nini usiwapumbaze kwa mambo ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni dabahu, ndiyo dasturi yake, ndiyo kawaida yake, kila siku akiomba kheri ya siku na akijilinda, wa naudhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma fihi wa sharri ma qabla wa sharri ma ba'da, akilinda shari ya siku, shari iliyokuwa kabla ya siku, shari itakayokupatikana baada ya siku. Siku ina kheri, siku ina shari. Kadhalika wewe una kheri na wewe una shari, na ndio utaona hata wewe wakati tunapokusindikiza siku ya mwisho, wakati twakuswalia salatul janaza, dua ya mwisho tusemayo twasema Allahumma la tahrimna ajrahu, e Mola usitukoseshe thawabu za huyu maiti. Kwamba wewe maiti weza kuwa una thawabu, basi sisi tusizikose. Wewe waomba thawabu za yule maiti, wataka thawabu zake upate wewe. Wala taftinna ba'dahu, wala usitufitini baada ya kuondoka huyu ikawa ni fitna. Ina maana kuna watu kufa kwake huwa ndio fitna kwa watu. Kuna watu uhai wake ni kheri kwa watu na kufa kwake pia ni kheri kwa watu. Kuna na watu uhai wake ni shari na kufa ni shari zaidi. Na kuna wengine ni kinyume, huishi na watu kawa ni kheri, lakini akifa kusababishika fitna. Sasa wamwambia Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu, usitufitinishe katika dini yetu baada ya kuondoka huyu. Waghfir lana walahu, utusamehe sisi na umsamehe yeye. Ajabu, baadhi ya watu wako tayari kumwombea maiti ndani ya swala, lakini akimaliza swala yeye hataki yule maiti aombewe. Sio alomwambia baada ya kumswalia nani haifai kumwombea, na hataki kabisa. Akimaliza kuswali yeye. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi sahihi, hakuna aloipinga, hata Albani ameisahihisha. Maanake siku hizi kuna watu mpaka uambie Albani, lau kata ya mwanachuoni mwingine wao huona hafai. Isalu lahu tathbita fa innahu alana yusal, muombeeni Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit, yeye sasa yuwaulizwa. Ikiwa Mtume huamrisha masahaba muombee, ikiwa wewe ulimuombea ndani ya swala, alokwambia kuwa nje ya swala hafai kuombewa ule maiti nani? Sawa, mimi kitu ambacho kwamba cha niudhi ni mtu kukataza, yani hataki dua. Kuna wengine hufika hadi mpaka namna hiyo, yani wewe ukimaliza ule kuswalia ule maiti, ukiinua mikono ukitaka kumwombea Mungu, kwambia bebeni janaiza haraka haraka. Sawa, labda wengine hawapendi ile Fatiha, yeye ameisoma Fatiha ndani ya swala, lakini haitaki isomwe Fatiha nje ya swala. Ajabu. Yeye amemwombea Mungu ndani ya swala, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu wakrim nuzulahu wasi madkhalahu waghsilhu min almai walbardi wathalaj wanaqihi min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyadu min addanas Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani ila akhirih. Amemuombea, amemuombea. Tena angalia mahala peke yake ambako Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema kwamba twataka fa akhlisu lahu dua, mumuombe dua kwa ikhlasi. Maiti ataka dua kwa ikhlasi. Ndio ukaona wewe ni uzuri ule maiti amswalie jamaa yake, usimwatie mtu mwingine amswalie. Ule mwingine pengine yeye Atafunga swala na huku fikra hufikiria nyumbani, yeo hayapeka kitoweo, dua atazisoma ndivyo sivyo, ya kike atampa mwanamume, ya mwanamume atampa mwanamke, au pengine yamsome dua ya kijana. Lakini ule ambaye kwamba ndio alokutwa na ule msiba, yeye huwa umemshughulisha, huwa ana hudhuri zaidi, kwa hiyo ndio atamuombea kwa uzuri zaidi. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama sikukosea, alipokufa Dhulbijadaini. Dhulbijadaini ana jina lake akiitwa nafikiri Abdurrahman, lakini alijulikana kwa Dhulbijadaini, yani mwenye nguo mbili. Maana yake alikuwa hana nguo nyingine. Siku akienda kufua nguo hubaki ndani, yeye akafua akaanika, akaketi ndani peke yake mpaka zile nguo zikakauka. Huyu Dhulbijadaini ilikuwa si maskini. Huyu alikufa babake, alipokufa ami yake akayashika yeye mali. Na hii ndio wakati wa jahilia ilikuwa namna hii, mtu akifa ule ndugu ndo hupatiliza, akatukua yale mali kwa lengo ati atakuangalia yale mayatima, basi ikiwa ni mwema akawaangalia sawa sawa, ikiwa si mwema akajinufaisha yeye zaidi ya ule yatima miskini, akala dharubu. Huyu Dhulbijadaini aliposikia habari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisilimu. Aliposilimu, ami yake akamwambia, maadamu umesilimu sitokupa hata ndururu, toka kwangu. Akamtoa, akatoka na hizo hizo nguo mbili, akatoka kwenda kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Madina, akaishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ni hiyo hiyo ya nguo mbili. Masahaba wameishi na hali ya dharubu, wameishi na hali ya ugumu wa maisha, na haukuwarudisha nyuma kabisa ugumu wa maisha na kutomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Dhulbijadaini alipokufa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa yuamswalia, alipoleta dua kama hini, Abi Huraira asema, sina siku mmetamani mimi kuwa maiti kama siku ya leo, kwa kusikia yale maombi alikuwa akimuombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La mwisho, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomweka kaburini kwenye lahdi, alipomweka kwenye ufuko, ya salam, wawekwa kwenye ufuko na mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu niambia wewe, raha iliyoje! Anayekuweka kwenye ufuko ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumweka kwenye ufuko aseme, Allahumma inni amsaitu anhu radhin fardha anhu. Allah Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ainua mikono amwambia, ya Rabbi, mimi huyu nimemridhia, niko radhi na yeye, na nakuomba na wewe umridhie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amshuhudiza Mwenyezi Mungu kwamba yeye uradhi na huyu mtu alokufa. Ameishi na nguo mbili, lakini amekosa nguo sampuli sampuli. Tujiulize amepata nini, na mimi na wewe tutapata kitu gani? Nguo mbili aliishi nazo mpaka akajulikana jina maarufu. Ukisoma tarehe yake wewe ukiingia Dhulbijadaini utampata yeye. Lakini amepata nini? Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amezisifu akasema, waridhwanu minallahi akbar. Hakuna kitu kama kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo siku ya Kiyama, baada ya watu kuingia peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anadi aseme, uhillu alaykum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Allah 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 Allah, uhillu alaykum ridwani, halas, leo nimewahalalishia radhi zangu, siwakasiriki tena. Lao wayua utamu wa neno kama hili na umuhimu wa kulisikia neno kama hili, wallahi huwezi kulala. Waona hata kuswali usiku kwa maguu mawili Utakuwa bado hukufanya itakiwavyo. Uhillu alaikum ridwani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihalalisha radhi zake. Fala askhat, sikasiriki tena baadahu abada, baada hizi radhi siwezi kuwakasirikia tena. Lahdha muhimu, kipindi muhimu, kipindi ambacho kwamba kila alokuwa na imani na ajuao umuhimu wa radhi za Mwenyezi Mungu, la yahnahu alaish, maisha hawezi kumuata yakawa tamu kwake yeye, ila awe na hamu ya kuwa apate kuisikia nidaa kama hini. Kwa hiyo kuwa na hamu kila siku umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe baraka katika kila jambo. Na ndio ukaona nabiyun min anbiya'illah, Nabii Allah Isa alisemaje? Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Mwenyezi Mungu amenijalia mimi ni mubarak, nina baraka popote niwapo. Vipi wewe utakinai na baraka? Vipi wewe utakuwa umestaghni, umejitoshea, huna hamu na baraka? Baraka ni kitu muhimu sana, kubarikiwa katika, haswa katika amali, haswa katika umri. Waweza kuishi umri mchache, lakini Mwenyezi Mungu akakubarikia ukafanya mambo mingi, mfano wake na Imam Nawawi rahmatullahi alayhi, umri wake ni mchache kuliko vitabu alovitunga. Yaani waambiwa kila siku lao tukafaradhia ametunga kitabu kimoja, basi itakuwa amezidi vile vitabu alovitunga ni vingi kushinda umri aloishi. Huu ndio umri wenye baraka, umri ambao kwamba wewe ukiondoka utakuwa ukitajwa kwa mambo mazuri. Miskini ameondoka mdogo sana, lakini mashallah amefaidisha, mashallah ameelimisha, mashallah amesaidia, mashallah ameongoza, mashallah ameungamanisha, mashallah. Lakini wewe huna tarehe itakayokuelezewa ila ya mambo ambayo kwamba la yusmin wala yughni min juu. Leo ni wengi katika makaburi, lau Mwenyezi Mungu atawaruhusu kuzungumza, watawaambia jamanini, la talabanna bikum dunya kama laibat bina, dunia isiwachezee nyinyi kama ilivyotuchezea sisi. Usione pale makaburini ukaona kimya, ukipita ukaona wote wako peponi. Lao wakaulizwa wale mwatamani nini nyinyi hapa, watasema tutamani sajida nasjuduha lillahi subhanahu wa ta'ala. Leo wewe hata huionei muhimu, wewe leo hata huionei kima, nafasi, fursa Mwenyezi Mungu akupa akwambia, wasjud waqtarib, sujudu kurubie kwangu mimi, sujudu niambie uyatakayo, sujudu nishtakie, sujudu nielezee. Wewe bado wainua kitwa waelezea wasokwambia, asotaka wewe ndio wamuelezeao, atakaye wewe huendi kumuelezea. Afillahi shakun, Mwenyezi Mungu alinena katika Qur'ani, kuna shaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni fatiri samawati wal ard, ndio muumba mbingu na ardhi, wewe bado una shaka? Akwambia aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid, sehemu karibu zaidi ni mja na Mola wake akiwa amesujudu. Kithirisheni dua, fa aqimna an yustajaba fajadirun, ni hakika tukiomba tutajibiwa. Kwenye sijida ukimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hana budi ya kujibu, kwa sababu ametukua ahadi. Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Inna Allaha la yakhlifu almi'ad, Mwenyezi Mungu hakhalifu waadi wake. Lakini ni mimi na wewe kutaka yakini ya hili. Je, tuna hakika kwamba lao tukimuomba Mwenyezi Mungu mahala kama hapa atatujibu? Shawahi wewe kumlilia au hafai yeye kuliliwa?
Ushawahi kumlingania au hafai kulingania? Ushawahi kuona ladha wewe wakati ukiweka paa lako la uso kwenye sijida ukaona ule utamu na ile raha, ile halawa ambayo kwamba wewe waipata? Au hujaona wewe utamu? Kwa hiyo jitahidi kila siku wewe umuombe Mwenyezi Mungu, amali yoyote ufanyayo Mwenyezi Mungu akubarikie katika hiyo amali. Taa yoyote uifanyayo Mwenyezi Mungu aitakabali kisha na akubariki. Khairukum, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man khairun nas, nani mbora wa watu? Sikiza, mimi na wewe ni katika watu, na Mtume aliulizwa ni mtu gani bora? Qala man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni ule ambaye kwamba umri wake umekuwa mrefu na zitendo zake zikawa zizuri, zikawa zamridhisha Mwenyezi Mungu. Uzuri uliokusudiwa hapa ni uzuri wa kumridhisha Mwenyezi Mungu, si kila uzuri wamridhisha Mwenyezi Mungu. Binadamu huangalia uzuri kwa namna watakao wao. Leo wanasiasa wakituwekea mangoma kila siku, nena wanasiasa hawa wazuri, sherehe kila siku. Wa ya subhanallah, binadamu kwenye siasa wanahamu wamtafute mtu ambaye kwamba afaa, lakini kwenye dini hujitafutia watakao yoyote. Kaifa ittafaka bima ittafaka. Dini haina kuchaguliwa, dini haina kupekuliwa, dini haiangaliwi ni nani. Al-isnadu min ad-din, walaula al-isnadu laqala man qala ma qala. Lazima tuangalie wanaotupa dini ni watu gani, dini twaitukua kwa nani? Ikiwa siasa, mwanasiasa nkukutengezea ulimwengu wako, mwanachuoni nkukutengezea akhira yako, lazima uwe na tahadhari, ujue utaipata akhira namna gani. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitutahadharisha akatwambia, la tajlisu ila kulli alimin illa alima yad'ukum min khamsin ila khams, musikae kwa mwanachuoni wowote, musimfuate katika dini mtu yoyote ila mtu ambaye kwamba yeye atawaita mushike mambo matano na muyawache mambo matano. Min albaghdha ila alhubbi, muache kuchukiana. Mwanachuoni ambao kwamba atatushajiisha sisi Waislamu tuache kuchukiana, twende katika kupendana. Tuache kukatana, twende katika kushikana. Tuache kugongana, twende katika kusaidiana. Huyu ndio wa kwanza atwambiao. Wa min alkibri ila tawadhu'i, tuache watu kuwa na kibri, awalinganie watu waache sifa ya kibri, wawe na sifa ya tawadhu, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutojiona, kutojigamba, hata ukapata cheo gani. Hichi ni cheo cha duniani tu, lakini mwisho ni dhillun zail, ni kivuli kitaondoka. Je, cheo kama hicho utakwenda nacho siku ya Kiyama? We hapa ukisha kuetwa msikitini binadamu ilikuwa waitwa mheshimiwa, kisha kutoka roho yake huulizwa maiti iko wapi? Aulizi tena mheshimiwa uko wapi? Imekuwa sasa huulizwa maiti iko wapi. Baada ya muda mchache hata maiti haitwi tena, waambiwa tusi iko wapi? Kwa ukiitwa mheshimiwa maiti, hata maiti huitwi tena, waambiwa jeneza, ete jeneza, ete tusi. Angalia, bado uko duniani, hata kikowani huyasikilia. Maina yameshakuwa yatafautiana tofautiana. Na ndio Imam Ali akasema, ukitaka kujijua wewe hali yako baada ya kufa, angalia wale walokufa sasa wana hali gani, watajika tena? Wewe ulikuwa na wangapi ulikiwataja? Je, leo wawataja tena? Umtajao wamtaja kwa lipi? Na wewe ujue ni hivyo hivyo.
Ima utatajika kwa zuri au utatajika kwa baya au utatajika kwa huna la kutajika. Ukitajwa fulani mvipi? Ah, yule hata sijui tumtie wapi, yule hata hatujui tumweke kwenye fungu gani, hata fungu hujulikani uwekwe upande gani, pia nsahali. Lakini nasalullaha salamata wal afia, kuna kutajika, wewe hutajiki katika mambo ya kheri, hutajiki katika mambo mazuri, hutajiki katika watu wazuri. Sema alhamdulillah, si haba Mwenyezi Mungu kumuondoa. Tumepumua, tumepumzika, tumestarehe, Mungu ametuafu. Kulikuwa hakutokeki, kulikuwa hakutembeleki, kulikuwa. Yote ni yale maisha uliokiishi wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe wajipangia maisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea mambo ambayo kwamba yatakukithirisha wewe umri wako, kukuzidisha thawabu zako, kuzibarikia amali zako. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametwambia silatur rahim, kuunga zao ni moja katika lenye kubarikia umri, kuliunga zao lako. Hakuna kitu kibaya kama kukata zao, kugombana na familia yako ni kitu kibaya sana. Mtume swalla sallam asema la yadkhulul jannata qati'u rahimin, haingii peponi mwenye kukata zao. Sayyidina Ali asema qati'u rahimi mal'unun wa immata fi astari al-Kaaba. Qati'u rahim ni mal'unu, na hii kwa nasi ya Qur'ani, amelaniwa kwa nasi ya Qur'ani. Mwenye kukata zao amelaniwa kwa nasi ya Qur'ani. Kwa hiyo Sayyidina Ali anena huyu ni mal'uni, hata kama amekufa ushishie sitara za Al-Kaaba, ile guo la Al-Kaaba hiyo akafa hapo, laana bado anayo. Na leo ni nadira kupata nyumba hakuna watu ambao kwamba wamekatana. Yamekuwa ni maradhi kama hii mitandao, kila mtandao uko ndani ya nyumba, basi na kila zao kukatika liko ndani ya nyumba. Kwa hiyo moja ambalo kwamba ni sababu ya kukuzidishia umri wako na kubarikiwa katika umri, silatur rahim, ni kuunga zao. Na mtu asiseme kwamba lakini mimi najaribu, wao hawataki. Wewe usichoke, wewe usichoke. Wajua Uislamu umetuhimiza kufanyiana wema kwa ambao hawakufanyii. Ama kumfanyia wema akufanyiao ni kulipana fadhila. Kuna kulipana fadhila, mimi nimekualika na wewe ukanialika, mimi nimekusalimia na wewe ukanisalimia, mimi naja kwako na wewe ukaja kwangu, mimi nakupa na wewe ukanipa. Kule kwaitwa kulipana fadhila. Lakini wema ni antu'tiya man haramaka, ni umpe asokupa. Ye hakupi, wewe mpe. Watafua amman dhalamaka, umsamehe ule alokukosea. Akukoseao wewe watakiwa umsamehe. Kwa hiyo silatu rahim ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, anayetaka Mwenyezi Mungu kumkundulia katika riziki yake, riziki ikunduliwe. Na hapa kuna latifa, kukunduliwa riziki si kwamba utakuwa una senti nyingi, ile ile riziki uliyoipata, lakini Mwenyezi Mungu akaikundua akawabarikiwa. Ni wangapi hupata zingi na hawatosheki? Ni wangapi hupata zichache wakatosheka? Wewe waweza kuwasimamisha watu wawili ndiani, mmoja ana senti tele na mmoja hana mfukoni, hana hata ndururu. Kamuuliza huyu, vipi maisha? Huyu ambaye hana ndururu, alhamdulillah, nashukuru wallahi, si haba, mambo endelea vizuri. Hamuulize huyu, hakuna benki, hana akaunti. Kimuuliza vipi? Ah, Tuombe Mungu bwana, Chelsea ni hiyo imefungwa. Chelsea si una nyingine? Ule miskini benki pia hayui funguliwa hiyo. Hiyo benki ukimwambia yuko kwenda kufungua hayui kamwe. Lakini alhamdulillah huyu ulalamika. Nakumbuka nilimtembelea rafiki yangu ana supermarket. Nkenda akanambia, bwana ustadh, tuombe Mungu, ona kuko zi biashara zi imelala. Kamwambia hakuna asotaka kununua. Si haba wewe unazo za kuuza? Kuna watu hawana za kununua. Taka ushukuru, nena alhamdulillah. Unajua watu huangalia neema sijui kwa upande gani. Neema mpaka aje mtu. Si haba kuwa wewe unayo, kuna mwenzako atamani, kuna akataa kununua. Hakuna akataa kununua, lakini hana kile cha kufanya kuingia supermarket. Wewe si haba, alhamdulillah. Ikifika siku hakuna alonunua, angalau tangata unga. Mke wangu leo hakununulia chochote, kanda unga. Yeye yule miskini ndo hakuna cha kanda unga wala fanya unga, hata muhogo hawezi kununua. Kwa hiyo man arad man sarrahu, atakayekufurahi, an yubsata lahu fi rizqihi, akunduliwe riziki yake. Kukunduliwa riziki si maana kuwa wewe utapata pesa nyingi, la, utabarikiwa katika kile ukipatacho, au Mwenyezi Mungu atakuruzuku kushukuru kwa kile ukikosacho. Mwenyezi Mungu aliponena wa qalilun min ibadi ya shakur, tunataka tuiweke sana katika akili, usifasiri, ijifanye wewe ndiye. Mwenyezi Mungu asema wa qalilun min ibadi ya shakur, ni wachache wanamshukuru mimi. Bali kuna daraja zaidi. Hii ni daraja ndogo ya kuwa ukikosa ushukuru. Kuna watu wao wakikosa humuhimidi, huhimidi na alhamdulillah. Sababu maana kutopata ni Mwenyezi Mungu ametagua mimi sipate, alhamdulillah, kwa makhtiari yake yeye mimi sipate. Angalia furaha hiyo. Yaani yeye amefurahi kwamba Mwenyezi Mungu ataka mimi nisipate, kwa hiyo mimi nafurahi kwa vile atakavyo yeye. Na wallahi mambo magumu, basi tasubiri basi, fanyaje? Ungekuwa nalo la kufanya. Kwa hiyo wewe mpaka uwe huna la kufanya ndio alhamdulillah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yubsata laka fi rizqihi, hukukundulia imma kwa kile kichache ukipatacho akakitia baraka, au ukikosa ukaweza kushukuru, au ukapata ukaweza kumhimidi. Kikosa umshukuru na usubiri, na ukipata umshukuru pia. Kuna wengine hawawezi kushukuru hata kwa kupata, wakipata huona ni ujanja wake, nyiketini tu, si tumefanya kazi bwana, si tumesumbuka. Kuna walosumbuka kushinda wewe bwana, kuna wenye akili kukushinda wewe. Lakini yote ni mipangilio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha kwamba yeye ndiye apelekao mambo, si akili za watu. Kama ilikuwa kupata ni akili, matajiri wingi hushindwa na wafanyikazi wao. Na weta amali. Matajiri wingi hushindwa kiakili na wao hupangiwa na wale wafanyikazi, bosi taka kadhaa kadhaa, tukifanya kadhaa kadhaa, oh namna hiyo vizuri. Wewe sasa una akili humpangia huyu, kwa nini usipange ukazipata wewe hizo senti? Lakini la, ni nidhamu ya Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo sababu ya kukunduliwa katika riziki si tu wa an yunsaa lahu fi atharihi, akunduliwe kwenye umri wake. Si maana utaishi miaka mingi, lakini ni maana utaishi miaka ya kuhimidika. Falyasil rahimahu, na aunge zao lake. Familia yako usiikate, hata wao wakikukata. Bullu arhamakum walau bisalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Waungeni familia yenu, japokuwa kwa kujuliana tu, hamu yambo, walau bisalam, salamu alaikum. Bwana hawataki la, wewe huwapi ni wao, wewe wawapa kwa ajili ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tahadhari, usiwe wewe ni katika qati'ur rahim, usiwe wewe ni katika qati'ur rahim, wala usisababishe. Hakuna kitu kiovu kama ifsadu dhatil bain, hakuna kheri kama mambo mawili. Yani hiyo ndio kheri kubwa sana, taqwa Allah wa islahu dhatil bain, kumcha Mwenyezi Mungu na kuwapatanisha familia. Hakuna kitu zaidi ya baada ya kumcha Mwenyezi Mungu na kupatanisha familia. Hili ni jambo muhimu sana katika Uislamu, ni baada ya taqwa Allah. Na hakuna kitu kiovu kama maasiyatullah wa ifsadu dhatil bain, na kugombanisha familia. Kitu kiovu sana kugombanisha familia. Na kuna watu ndio uraibu wao ni kutaka kugombanisha tu, ni kutaka kutetesha tu, hawapendi kuona watu waishi pamoja, hawafurahii. Kwa hiyo ukitaka kupata mambo mawili kwa mpigo, riziki ukunduliwe na umri ubarikiwe, unga zao lako. Nakumbuka kuna bwana mmoja akanambia, lakini ustadhi bwana, siku hizi ukiunga zao riziki huzidi kupungua, manake kutakuwa hakuisi wageni nyumbani, yani hakumaliziki wageni, sio wapenda familia. Haya, kila yao tashukia kwako ni kheri. Kila mgeni, Waswahili kwambia kila mgeni huja na riziki yake, kila mgeni huja na riziki yake. Wewe angalia mtu, watu ishishie, waitizie hamu ya Ramadhani, lakini Ramadhani huja na kheri zake. Afadhali Idi na misukosuko na siku moja tu, si kama Ramadhani. Idi na misukosuko, sababu ni misukosuko hatukuwekewa sisi, lakini ile Ramadhani kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe una siri zake, utaona wewe waishi kwa namna ambayo kwamba hukuifikiria, haswa ikiwa ulikuwa huna hamu nayo kimaisha, una hamu nayo kiibada. Wewe ukitaka kuiwahi Ramadhani, ipangilie kiibada, usiipangilie kimaisha. Kuwa na hamu kazi bwana, sijui itakuwaje kazi na Qur'ani, na nataka nisome kwa wingi, nataka niwahi matarawehe, nataka. Kuwa na mikakati ya kupanga namna ya ibada, riziki mwatie Mwenyezi Mungu. Binadamu hutaka yani husumbuliwa na kutaka kupanga kitu ambacho kwamba ameshadhaminiwa. Hussein bin Sheikh Abubakar alikuwa akisema, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanambia, wewe Hussein, ni jukumu lako kuwalisha watu wote ulimwengu mzima. Naona hajanipa jukumu. Ha? Kulisha ulimwengu mzima hajanipa jukumu. Kwa nini hakukupa? Mwenyewe amenisema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi, illa ala Allahi rizquha ala Allah. Sasa labda mimi nina shaka na Mwenyezi Mungu kwamba hana uweza. Wewe leo kuna tajiri fulani tu ukuita kwambia, bwana sikiliza, family fulani mimi nitaka wewe tu tutanambia kwa takana nini na nini na nini nitaka uwasimamie, sawa? Na mimi nitakulipa mshahara. Ukasema bwana mimi siku hizi alhamdulillah niko kwa fulani mimi bwana, ananiambia nimsimamie watu wake niwaangalie. Bwana waweza kuiangalia familia nzima? Ah, yule bwana kigogo bwana, yule senti tele. Huwa huna wasiwasi kusimamia waja wa Mwenyezi Mungu na wasiwasi baada ya dhamana mwenyewe Mwenyezi Mungu akwambia ala Allahi rizquha. Lakini wewe nini maana ala Allah? Ala tajiri waweza, ala Allahi kwako bado uzito. Subhanallah. Tafakad imanak, ipekue imani yako. Je, bado iko sawa? Mtu ufiliwa na ndugu yake akawa la Ukamwona hulia hali kumkosa ule hulia, ufikiria majukumu sasa, mihalo nao mambo kazi sasa na wale, fikiria nini wewe? Umewaumba wewe? Umewaleta wewe? Hao kuanzia tumboni wameandikiwa saidun am shaqiyun, ajaluhu ameshaandikiwa na rizquhu ameshaandikiwa. Wewe wababaikia nini? Subhanallah. Lakini dhaifu liman, imani ikiwa dhaifu ndio fanya kazi namna hiyo. Kwa hiyo mambo haya mawili ukiyataka wewe, jitahidi katika kuunga zao lako. Angalia ni familia yako gani ambayo kwamba imegombana na wewe, jaribu kuisuluhisha. Mungu hukukundulia katika riziki yako, na Mungu hukukundulia katika umri wako, yani hukupa baraka ule umri kwa wana baraka. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba ni mazuri na hubarikia umri, husnul khuluq, tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia silatu rahimi wa husnul khuluqi wa husnul jiwari, mambo matatu haya: kuunga zao, kuwa na tabia nzuri, wa husnul jiwari, na kukaa na majirani vizuri. Yu'ammirna diyara, yu'ammirna diyara. Haya matatu huamirisha nyumba, huifanya nyumba yako iwe ni maamur. Haya mambo matatu: kuunga zao, kuwa na tabia nzuri, kadhalika kuishi na majirani kwa uzuri, husnul khuluq. Athqalu ma fil mizan, kitu kizito zaidi kitakuwa ambacho kwamba ni kizito kwenye mizani ni husnul khuluq. Hakuna kitu kipendekezacho kama kuwa na tabia nzuri. Ni nini tabia nzuri? Uchache wa tafsiri yake ni kuamiliana na watu muamala mwema, kumsamehe akukoseao, kutomkosea alokukosea, sio kutomkosea alokukosea wewe usimkosee, ndio tabia nzuri. Wenyewe wasema laisa alfutuwa man yadkhulu aljannata wa yusamih man akhtaa ilayhi. Ushupavu sio wewe uingie peponi kushasema ya Rabbi, kila alonikosea mmemsamehe, wewe nini ushaingia peponi? Lakini futua ni ule ambaye kwamba huingii wewe peponi mpaka aingie ule alokukosea. Ya Rabbi, kila alonikosea muingize peponi, kabla wewe mwenyewe hujajua kuingia, lakini ushasamehe. Wewe ndio wafaa kuambia unafutua, lakini umeingia peponi kisha nimekusamehe, mambo yako ndio yamekuwa mazuri sasa, hakuna neno. Lakini mambo kama wewe bwana, wewe mwanzo achana na mimi bwana wewe. La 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 la, sipo mahala pake. Alinena Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham huyu ni mcha Mungu, mwanachuoni mkubwa, alikuwa na maneno ya mazingatiwa sana. Safari moja alikuwa ni mlinzi akilinda bustani. Maskini maskini, kifanya kazi kitafuta riziki ya halali. Yule wanachuoni wake, yule ucha Mungu wake, alipita askari kwenye boma, yeye alindalo kuna mitufaha. Bwana nipa lile tufaha. Akamwambia sitokupa, ya watu. Juu mimi ni polisi. Akamwambia kuwa hata ndo mfalume, si yangu, ya watu. Chapa kofi. Jamaa hukuangalia ule umpiga Ibrahim bin Adham, hamu yule huitafutia kukosa ziungo. Maana yake haijulikana ni mtu miskini mcha Mungu, hata radhi la mtu. Ya bwana, hakuna neno, lakini hii ni haki ya watu. Wewe nipige mimi, hii ni haki yangu, lakini ile ni haki ya watu, mimi sitokuruhusu. Utakulaje haki ya mtu mwenyewe asipokuruhusu, sitakwenda kuingia motoni.
Bwana akaondoka. Alipoondoka katika mazungumzo na maskari wendani wake, amwambia bwana, kuna jamaa mkorofi mmoja pale nimepita, nitaka anipe tunda, amekataa, mmemchapa kofi. Upi? Ule mahali fulani fulani fulani. Wewe wamjua ule? Ule ni mcha Mungu mkubwa, ule akikuombea Mungu hairudi dua yake. Nenda kamtake msamaha. Amekuya hulia, bwana nisamehe, mimi nilikuwa sijui. Akamwambia mimi hujainua mkono nishakusamehe. Wewe hujainua mkono ule kunipiga, nishakusamehe. Akamwambia kivipi? Akamwambia kwa sababu wewe wanipa mimi thawabu, kwa nini mimi nikupe wewe madhambi? Wewe uliponipiga mimi nimepata thawabu kwa kusubiri, kwa nini mimi nikusababishie wewe madhambi kwa kukasirikia? Angalia waja Mungu, mimi nimepata thawabu kwa kupigwa na wewe, basi mimi sina fadhila za kulipa. Mwenyezi Mungu atuambia hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, yani mimi wewe unipige mimi nipate thawabu, kisha mimi nikulipe maovu nikupe madhambi, itakuwa mimi sikufahamu aya ya Mwenyezi Mungu, jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Subhanallah. Unaona? Angalia watu hao. Sema bwana salala paka hapo, mimi siwezi. Anipige, si ameanza yeye. Lakini wajua wao wafanya kwa ajili gani, na ndio wakapata hizi daraja. Kwa hiyo husnul khuluq, tabia njema, wa husnul jiwari, na kuishi na majirani kwa wema. Leo matatizo, watu wamekuwa huishi huwaka mitaa, yani hutengeza mitaa kusudi kukimbia majirani. Tena ukwambia bwana, mitaa yetu fresh ni hakuna mambo ya majirani, kuna kuomba na chumvi wala kuomba na majani. Dhiki kule mjini saa zote hodi mpe na mi chumvi hodi, huko kila mmoja. Unaona tuepushwa na maadili ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mazala Jibrilu yusini biljar, mpaka nkadhania kwamba majirani watarithiana. Sura namna alivyokuwa wakinihimiza yalla hala hala jirani, mpaka Waswahili wakaeka msemo hala hala jirani walau kana baniani. Manake hata kama si dini yako, lakini ile haki aljiwar, kwamba yeye ni jirani, una haki ya wewe kuitunga ile haki ya ujirani. Unaona? Jirani tena waambiwa ni nyumba 40, kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu, chini, nyumba 40. Unaona jirani? Safari moja watu walikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatajwa mwanamke fulani swawama kawama. Huyu mwanamke kila siku hufunga, hakosi kufunga sunna. Kawama, usiku hufanya ibada, walakinaha tuudhi jaraha, lakini yeye alikipenda sana kumuudhi jirani. Sikiza fatwa ya Mtume, hufunga Jumatatu na Alhamisi, usiku haangalii UEFA, usiku huinuka kwa Mola wake, walakinaha tuudhi jaraha, lakini yeye hakimuudhi jirani. Mtume akanena hiya finnar, tangia motoni. Ibada zote tangia motoni na ibada zote. Fai mambo kuudhiana. Wewe una mai machafu yako ya samaki, awe tupa kwa hapo, umpe kijana mapempas manini, nenda kwa hapo, wasikie wao harufu. Ndivyo tufanyavyo. Kila mmoja humwandikiza mwende, yeye atoe mtilizi wa mai kwake, apite asimame kwa mwandani wake, shauri yake, naye atajua yeye. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika min alkhair. Hakuna kutungana, kila mmoja ataka yeye tu. Leo haya mambo ya kukimbia majirani, mtu hufa asijulikane. Hata nakumbuka kuna mama mmoja miskini alikwenda Dubai kumtembelea mwanawe. Sasa watu wazee wa kwetu wayua wamezoea kwenda kuangaliana, kwenda kusalimiana. Meketi wiki uko ndani ya nyumba tu, haoni mtu kuya wala yeye hapekwi mahala. Amwambia mwanangu, huku nyie hakuna kusalimiana. Amwambia mama, mimi hiyo nyumba ya pili si hiyo. Amwambia angalia, kesho nirudisha kwangu, nirudisha zangu. Mimi maisha haya sisalimi mtu, sisalimiwi mimi, si hataki maisha mtu uketi mwewe tu.
Wewe peke yako, nafsi nafsi. Duniani wamekuwa watu ishi nafsi nafsi. Oh, ni Uislamu ano? Nafsi nafsi, Uislamu umekuwa na nafsi nafsi. Uislamu umetufundisha tuyuane. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia minal jafwa,